Umuhimu wa amani ya ndani. Nimekuwa nikitaka kulizungumzia suala hili kwa muda mrefu sasa, kwa kuwa nimeona ongezeko kubwa la wasiwasi na msongo wa mawazo miongoni mwa watu wengi. Hisia hizi mara nyingi hupelekea kuvurugika kwa mahusiano na familia, marafiki na wenzetu kazini, na zinaweza kuleta vikwazo na changamoto katika maisha yetu. Mara nyingi tunatumia muda na nguvu nyingi tukijaribu kurekebisha madhara yanayosababishwa na mihemko yetu, na wakati mwingine athari mbaya haziwezi kurekebishwa kabisa. Amani ya ndani ni hali ya thamani inayojumuisha utulivu na usalama wa akili. Katika maisha yetu magumu, mara nyingi tunasumbuliwa na wasiwasi, msongo wa mawazo na hofu, jambo linalotufanya kutafuta amani ya kweli ya ndani. Ni muhimu kutambua kuwa kujibu kwa maneno ya kihisia au tabia hakuwezi kutusaidia kutatua matatizo yetu. Kulipiza kisasi dhidi ya wengine kunazidisha mzozo na kunapoteza nguvu zetu. Katika jumuiya yetu ya Pi Network, hasa miongoni mwa mabalozi wa GCV na viongozi, ni muhimu kujifunza jinsi ya kuwasiliana kwa ufanisi ili kuepusha migogoro. Ikiwa hatuwezi kudhibiti hisia zetu au tunatumia lugha ya kuumiza, itasababisha matatizo tunapojaribu kujenga mfumo wa GCV unaofanikiwa kwa ajili ya mafanikio ya muda mrefu ya Pi Network. Kwa hivyo, ningependa kushiriki uzoefu wangu wa kufanya mazoezi kwa miaka 20 ili kufikia amani ya ndani, kwa matumaini kwamba pioneers wote, hasa mabalozi wa GCV, wanaweza kufanya vivyo hivyo. Hili si tu kwa faida ya maendeleo ya Pi Network, bali pia litachangia furaha na ustawi wetu wa kila siku. Zaidi ya miaka iliyopita, nilikuwa na hasira mbaya na kukosa utulivu wa hisia, jambo ambalo liliniletea furaha ndogo na wasiwasi mwingi. Baadaye nilifanya mazoezi ya Confucianism, Buddhism and Taoism kwa karibu miongo miwili. Nilijifunza na kukariri maandiko kama Kanuni za Mwanafunzi, kitabu cha misamiati mitatu, mafundisho ya The Analects of Confucius, mafundisho ya Taishang kuhusu matendo na matokeo, Sutra ya Moyo, Sutra ya Almasi, Sutra ya Amitabha na nyinginezo. Sikusoma tu na kuzikariri maandiko haya, bali pia nilitumia kama mwongozo wa tabia zangu. Kila mabadiliko madogo niliyoyafanya ndani yangu yalinikaribisha zaidi kwenye amani ya ndani. Hii ikawa msingi wa mabadiliko yangu ya mawazo. Aidha, nilipata amani ya ndani kupitia yoga, massage na kutafakari. Hapa kuna mapendekezo yangu: kutafakari na kupumua. Kutafakari ni mazoezi yanayokuwezesha kuungana na nafsi yako ya ndani. Tafuta sehemu tulivu, kaa chini na zingatia kupumua kwako. Kwa kupumua kwa kina, elekeza mawazo yako kwenye hisia na hali za wakati huo. Mazoezi haya ya kutafakari yanaweza kusaidia kupunguza kelele za ndani na usumbufu na kuleta utulivu na kupumzika. Tafadhali jaribu kutotoa jibu haraka unapokuwa kwenye hali mbaya au umejaa hisia. Pumua kwa kina na pumzika kwa muda. Tembea au sikiliza muziki. Epuka kutuma ujumbe wa maandishi au kupiga simu ukiwa na hasira. Tunapofanya kazi katika jumuiya yetu, mabalozi tofauti wa GCV wanaweza kuhitaji kushirikiana katika kazi yao. Ni muhimu sana kuepuka kutumia maneno makali dhidi ya kila mmoja. Tafadhali usitafute makosa ya wengine, bali zingatia kujitathmini mwenyewe. Samehe wale waliokuumiza. Uvumilivu wako siku moja utakusaidia kuwa na moyo mkubwa na wengine kutambua mafanikio yako. Kujitathmini na kujikubali. Amani ya ndani si tu kuhusu maelewano na mazingira ya nje, bali pia kuhusu hali yetu ya kiakili. Kujitathmini juu ya hisia zetu, mawazo yetu na tabia zetu na kujikubali ni hatua muhimu kuelekea kupata amani ya ndani. Kupitia kujitazama na kukubali, tunaweza kujielewa vizuri zaidi, kupunguza kujikataa na kujitilia shaka, na hivyo kuanzisha mazungumzo ya ndani yenye amani na chanya. Tafadhali epuka kusambaza maneno mabaya kuhusu wengine. Tunapojihusisha na uvumi au kusema vibaya kuhusu wengine, hasi hizo zinaishia kutuathiri sisi wenyewe. Badala ya kujikita kwa wengine, tunapaswa kujitafakari sisi wenyewe na kuomba msamaha pale tulipowakosea. Hii italeta amani ya ndani. Vinginevyo, tunaweza kuhisi hatia na kutokuwa na utulivu. Ni muhimu kuwa wapole kwa nafsi zetu. Tunapaswa kujitahidi kuwa watu wema, na kama tukifanya makosa, tunapaswa kusamehe baada ya kutubu. Hii itasaidia kuachilia nguvu hasi. Kujenga uhusiano na ulimwengu wa asili kunaweza kusaidia kutuliza akili yako. Toka nje uingie katika mazingira ya asili, hisi jua, upepo, maji, sikiliza ndege wakipiga kelele na tazama mimea ikikua. Kukutana kwa karibu na maumbile kunaweza kutusaidia kutoroka kutoka kwenye pilikapilika za mijini na kuufanya moyo wetu kuwa na utulivu na amani. Ni muhimu kutenga muda wa kuungana na mazingira ya asili. Unaweza kusafiri kama una uwezo, au tembea, panda baiskeli au nenda kwenye bustani au pwani.
Kusikiliza sauti za bahari au ndege kunaweza kuwa tulivu sana. Unaweza pia kupanda maua au mboga nyumbani au kutumia muda na kipenzi chako. Jaribu kutotumia muda mwingi kwenye simu yako au mitandao ya kijamii. Kuwa makini kuhusu habari zinazohusiana na Pi Network kwani zinaweza kuwa za uongo. Hii itasababisha wasiwasi. Uzoefu wa flow. Flow inarejelea hali ya mkusanyiko kamili na kujihusisha na jambo kiasi kwamba mtu anajihisi ameridhika na kufurahia. Kwa kushiriki kwenye shughuli tunazozipenda, iwe ni kuandika, kuchora, michezo au muziki, tunaweza kuingia kwenye hali ya flow na kusahau muda na usumbufu wa nje, hivyo kupata amani ya ndani na kuridhika. Tafadhali chagua jambo lenye afya katika maisha yako. Kwa upande wangu, napenda kutazama tiba za Kichina, historia, kusafiri, mkakati wa The Art of War, kupika, kufanya mazoezi, yoga, masuala ya kifedha na tamthilia za Kichina na mengineyo. Ninapozingatia mambo haya, ninafurahia sana na nasahau muda. Pia, katika miaka miwili iliyopita, nimekuwa nikizingatia elimu ya GCV ya Pi Network na ninajisikia furaha na kuifurahia sana. Pioneers wanapaswa kujifunza Pioneers Handbook na kujiunga na mfumo wa kubadilishana bidhaa ili kuunga mkono mfumo wa kiikolojia. Unapochangia kikamilifu, utahisi kuridhika na kupata maana na utapata imani katika Pi Network. Kuzingatia wakati wa sasa. Amani ya ndani inapatikana kwa kuwa na uwepo wa kweli katika wakati wa sasa. Zingatia wakati uliopo na ufurahie uzoefu na hisia za sasa badala ya kujutia yaliyopita au kuhofia yajayo. Kwa kukuza tabia ya kuwa na ufahamu wa sasa, tunaweza kufahamu na kukubali hisia na uzoefu wa sasa na kujibu changamoto za maisha kwa njia kamilifu zaidi na yenye amani. Sutra ya Almasi inasema, fikra ya zamani, fikra ya sasa na fikra ya baadaye hazipatikaniki, na maana yake ni maneno haya manne. Watu wengi wanaweza kupata mwanga wa kiroho na uvumbuzi baada ya kusoma na kuelewa sentensi moja. Akili ni kitu cha msingi kabisa kwa mtu. Viumbe wote wanaelea katika bahari ya mateso kwa sababu ya kushikilia udanganyifu. Kwa hiyo, Sutra ya Almasi inasema fikra ya zamani, fikra ya sasa na fikra ya baadaye hazipatikaniki. Maana yake ni haya maneno manne: acha kushikilia ubinafsi. Akili hizi tatu haziwezi kupatikana, ikimaanisha kwamba zamani, sasa na baadaye zinabadilika daima. Zamani imeshapita kabisa na haitarudi tena. Baadaye bado haijafika na haipo mahali popote duniani. Watu wengine wanaweza kusema, je, sasa haiwezi kushikwa? Lakini sasa ipo katika muda wa sasa. Unapokuwa na mawazo ya kuthamini sasa, mawazo hayo yameshakuwa ya zamani. Ukifikiria sekunde hii, sekunde inayofuata inakuja. Mawazo ni kama maji yanayotiririka. Muda wa sasa unakuwa wa zamani na sekunde inayofuata inakuwa ya sasa. Unapogundua kufika kwa wazo, tayari limekuwa la zamani. Katika maisha yetu ya kila siku na pia katika jumuiya yetu ya Pi Network, ni muhimu kuzingatia wakati wa sasa. Tunapaswa kuthamini uhusiano wetu na familia zetu kwa kuwaonyesha heshima na upendo. Kama vile tunavyopanda mbegu nzuri na kuziwekea maji, mwanga wa jua na mbolea ili kuhakikisha zinachanua. Tunapaswa kuzingatia kuchukua hatua nzuri badala ya kutegemea tu matokeo mazuri. Kama vile hatma yetu ya kukutana na mume au mke, marafiki, wafanyakazi wenzetu au wanachama wa timu yetu ya Pi Network GCV, ni muhimu kuwatendea vizuri na kuepuka kuwajeruhi kwa maneno mabaya, kwani vitendo vibaya vinaweza kuleta madhara mabaya. Tunapaswa kujizuia kufanya chochote kinachoweza kugawanya jumuiya yetu ya GCV. Hata kama baadhi ya mabalozi wa GCV au waanzilishi hawasaidii tena GCV, bado tunapaswa kuwa wapole na kuheshimu maamuzi yao, kwani ni uhuru wao kuamua. Mtazamo wetu unapaswa kuwa kwenye kupanda mbegu nzuri, kwani hatimaye zitazaa matunda yenye mafanikio. Kwa hiyo, badala ya kuwa na wasiwasi kuhusu kama GCV itafanikiwa au kama Pi Network itafanikiwa, tunapaswa kuzingatia kufanya sehemu yetu wenyewe. Kupata amani ya kweli ya akili ni safari inayohitaji jitihada za mara kwa mara na mazoezi. Njia ambayo kila mtu hupata amani ya kweli ya akili inaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuchunguza na kujaribu mbinu zinazokufaa. Wakati mwingine, tunaweza kuhitaji kutafuta msaada wa kitaalamu, kama vile mshauri au mwalimu wa kutafakari, ili kutuongoza kufikia lengo letu la amani ya ndani. Wakati huo huo, tambua kwamba amani ya ndani ni mchakato wa nguvu na sio kitu kinachoweza kupatikana mara moja. Tutakutana na changamoto na mabadiliko, lakini jambo la msingi ni kukuza amani ya ndani na ustadi wa kukabiliana ili tuweze kukabiliana vizuri na changamoto za maisha. Muhimu zaidi, kuwa mkarimu na mwenye huruma. Kujenga mahusiano na wengine, kutoa msaada, kunaweza kutusaidia kuhisi amani ya ndani na kuridhika. Kwa kujali wengine na kushiriki katika jamii zetu, Tunaweza kukuza mtazamo chanya na kupata uhusiano wa kina katika mahusiano yetu. Kwa kumalizia, kupata amani ya kweli ya akili ni safari ya kujitafiti na kukua. Kupitia kutafakari, kujitafakari, kuungana na asili, kupata uzoefu wa mtiririko na kuzingatia wakati wa sasa, tunaweza polepole kukuza amani ya ndani na kuridhika. Amani hii itaathiri jinsi tunavyoishi, tunavyofikiria na tunavyohusiana na wengine na kutufanya tuwe na nguvu zaidi, uvumilivu na kuridhika. Hebu tuanze safari hii na kufuata amani ya kweli ya akili. Amani yetu ya ndani inaweza kusaidia familia zetu, kazi zetu, uaminifu wetu wa kijamii na mafanikio ya Pi Network haraka na mafanikio ya muda mrefu. Tushikane mikono, sisi ni familia kubwa na tunapaswa kupendana na kuthaminiana. Hatupaswi tu kusoma na kuelewa, lakini pia tunapaswa kufanya kutoka kwenye mambo madogo, kutoka kwenye wakati wa sasa. Nimechapisha safari yangu ya miaka 25 tangu nikiwa na miaka 29 hadi sasa nina miaka 54. Nimejifunza mengi sio tu kutoka kwa watu wanaonijali bali pia kutoka kwa wale wanaoniumiza. Haijalishi ni mazuri au mabaya, mradi tu nimeyakubali na kuyathamini, nimepata faida nyingi kutoka nyakati nzuri na mbaya. Wote ni walimu wangu. Nashukuru maisha yangu na nashukuru Pi Network na waanzilishi wote wa kimataifa. Hasa nashukuru Bilumari, Binoni na viongozi wengine wa Indonesia na Bwana Patrick aliyekusanya karibu data milioni 2.7 za GCV ili kufanya nadharia ya GCV iwe kweli. Bila shaka namshukuru Mheshimiwa Bao wa China kwa kuongoza jumuiya ya Kichina kutengeneza lengo la GCV dola 314,159. Pia shukrani nyingi kwa mabalozi wote wa jumuiya ya GCV na msaada wa waanzilishi wote. Natumai kila mtu anafurahia safari katika Pi Network. Kutokana na mazoezi haya, sote tunaweza kupata akili yenye amani ya ndani. Kutoka kwa Pi Network hatutapata tu utajiri bali pia hekima ya kuwa na amani katika maisha yetu.